Is the morning, a good day that you have decided to bless us.
Tunakushukuru Bwana, asante kwa ajili ya neema yako katikati ya maisha yangu
A new passion, new dimension.
Tuko mbele zako, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana.
And I am here, your servant. I'm just a little boy only used by you, Father.
Asante Bwana, asante kwa ajili ya kibali chako.
I come before you, my maker, my provider, and my giver.
Tunakutukuza, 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 tunakutukuza.
And this is the time to reveal yourself, prove yourself that you are in this church, Father.
Neno lako linatukuza, linajiungamanisha na madhabahuni kwako Bwana, mbele zako Bwana, tunajiungamanisha na madhabahu ya kwako Bwana.
Thank you for this opportunity. Thank you for this time.
Asante tena kwa ajili ya neema yako Bwana, tukuza
Let your power fall in this place.
neema yako
Occupy this place with your presence. In the mighty name we pray.
Jina lako litukuzwe.
Amen. Praise Mungu awabariki sana. Ongeza makofi tu kwa Bwana. Wewe ya vyote sifa. Inasema the dimensions of God and the purpose of man. Bwana Yesu asifiwe. The dimensions of God and the purpose of man. Alafu subtopic inasema discovering your calling. Tumeimba hapa kwamba Mungu ameweka wimbo ndani yetu. Kila mtu Mungu amempa kitu chake hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ana kitu chake. Kwa hiyo haupo duniani kwa bahati mbaya. Anatoa amri. Unajua mfalme anatoa amri. Ndio maana Bible hautaki kuviolate. Ndio maana anasema kwamba hakuna hata doti moja itakayoondoka. Yaani mbingu si na nchi zitaondoka, lakini hakuna hata doti moja ambayo itaondoka katika neno la Mungu. Kwa sababu gani? Hapa Mungu anarelate na sisi kama mfalme. God as a king anatoa commandments. Ndio maana anasema kwamba lolote nitakalolisema ndilo litakalokuwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini hapa ndo dimension ambayo tunatakiwa kuwa wanyenyekevu. Ndio maana anawapinga wenye kiburi. Yesu asifiwe. Ya amri ya mkuu haibishiwi, si ndivyo? Hapa baba Ikita hapa au mama nani hapa, mama Esther akisema jambo kwenye kanisa hapa, sote hapa tunakubali kwa sababu ndio yupo kwenye the top. Hata Rais Samia mama yetu mzuri akisema jambo kule, haijalishi huku chini lazima tufuate. Kuna mambo mmoja rais wetu ambaye alikuwa ni wa awamu ya tano alisemaga kauli moja, mimi nifikiriaje ni masiara ya vile vichakachaka vile. Unavikumbuka vichakachaka? Vishakuwa vimarehemu sasa hivi. Alisema kauli moja tu kwamba ni marufuku kuvitumia. Tulikuwa tumeshavizoea sana kwenye chakula, unaenda kuweka, ukienda kuemea unatumia, lakini akatoa kauli ni marufuku kufanyaje? Kutumia. Watu wakafikiri bana ni masiara. Lakini sasa hivi tushasahau, si ndivyo? Amri ya mfalme. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini pia hata pale aliposema kuhamia Dodoma, watu walifikiri ni masiara, labda natania, lakini ndio ikawa. Yesu asifiwe. Yeah, that is dimension. Kwa hiyo unatakiwa uelewe unapokuwa unalileta na Mungu. Lazima somo letu lipo kwenye dimension hii ya nne. Bwana asifiwe. God as the creator and God as the manufacturer. Kwamba one of the most profound ways to understand our existence is by recognizing God as the creator, the divine manufacturer of all things. Every company produces goods with specific intent, and the purpose of a product determines its shape, size and function. Hapa tunamuelewa Mungu kama manufacturer. Kila kampuni au kila kiwanda huwa kinazalisha kitu kulingana na purpose fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tunakubali kama Mungu ni kama manufacturer. Wangapi tunakubali? Tunasema God is the creator. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hii ndio dimension ambayo tunaenda kuangalia na kuelewa the calling, wito wetu ambao tumeitiwa duniani, kwamba kwa nini tumeumbwa duniani. Tunasema kwamba kiwanda kinapozalisha bidhaa kinakuwa kina intention fulani, na ile purpose ambayo wamekusudia ndo kina determine hata kile kifaa and the product kiwe na shape gani, kiwe na size gani, kikatumike kwa matumizi gani. Bwana asifiwe. Sasa hapo tukimwelewa Mungu kama creator, ndo hapo utaacha kuwa unajichanganya, yaani utaufurahia ule uumbaji wa Mungu jinsi alivyokuumba. Yesu asifiwe. Asante Yesu. Sasa hivi watu wa dada zangu mmepata kima kidogo. Zamani miaka hapo ya karibuni Kulikuwa si naweza kusema pepo mchafu yule. Yaani wadada walikuwa wana jimodify, yani wanasema kuji cream, so walikuwa wanasema kuji cream, eh. Yaani unakuta dada labda ni mweusi kidogo, kwa anaamua kuapply namna fulani ili awe mweupe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, at least sasa hivi unaona sasa hivi na natural face. Makofi kwenu wadada. Yeah, safi sana. Anajua kwa nini alikuumba hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini wewe mdada ambaye kidogo labda una sio mweupe sana. Sasa Mungu amedesign hivyo, yaani kuna mwanaume ambaye anapenda hivyo hivyo. Haleluya. Sasa wewe ukijimodify, maanake umejiondoa kwenye hiyo position, na yule mtu ambaye alitakiwa kukutafuta maanake anakukosa. Haleluya. Yeah, elewa hicho. God as a manufacturer. Sasa kila kiwanda au kila bidhaa inayotengenezwa, kwa mfano simu ulionayo, ulipokuwa unainunua kuna kitu kinaitwa manual book. Bwana Yesu asifiwe. Manual book. Wangapi wanaifahamu manual book? Yaani ukiwa unanunua kuna kaboksi huwa kuna karatasi fulani kamewekwa. Sasa kale karatasi ni kwa ajili ya wewe kutumia hicho kifaa. Haleluya. Yaani wewe utakitumiaje hicho kifaa? Kwamba simu hiyo ulionayo wanakuambia hiyo simu ulionayo bwana itapiga simu. Hiyo simu ulionayo utachat. Hiyo simu ulionayo utaingia YouTube. Hiyo simu ulionayo utaingia wapi? Lakini simu ingia online. Kwisha. Hallelujah. That is the biggest mistake. Na ndivyo ilivyo hata kwa sisi. Sasa sisi Mungu alivyotuumba as product ya mwanadamu, alitupa manual book ambayo ni Bible. Hallelujah. Your Bible is your manual book. How to function, how to operate. Hallelujah. If you don't understand your Bible, it means you will function below the standard, kwa sababu hujijui, haujui operate namna gani. Yesu asifiwe sana. Yaani kama ilivyo tu kwenye vitu. Kwa mfano kama simu yako hiyo. Simu yako ina uwezo mkubwa sana. Ila wengi wetu tunajua vipengele vichache tu. Sana sana washa data, Facebook, Instagram, Twitter. Hapo ukijitahidi sana na ka Bible dogo. Ingawa wengi hatukasomi pia. Ila kuchati ndo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila that phone, if you ungesoma ile manual book, ungelijua kwamba it has several functions. Hallelujah. So natamani sana ugrade kwenye hii kipengele, kwenye ku understand the calling. Hallelujah. Now, understanding life purpose. Imeandika hapo inasema many people become lost because they do not understand their purpose on earth. Sasa hivi kuna mtindo mmoja unaitwa uchawa. Yesu asifiwe. Uchawa. Unajua kwa nini watu wanakuwa machawa? It means, yani uchawa kwamba yani unaacha vitu vyako vyote, una press, una focus na mtu, yani kumpamba yani. Yani wewe unakuwa unamsifia fulani. It means, yani ya definition ya uchawa ni kwamba I don't understand my purpose on earth. So let me escort you in life. Hallelujah. Angalau nipate pate viposho kutoka kwako. Hiyo ndio definition ya uchawa. Yaani usipoelewa kusudi lako, automatically utajikuta unafanya vitu ambavyo hujaumbiwa kufanya. Mfano, kama hujui unapoenda, utaenda popote. Kama hujui unachofanya, yaani kitu cha kufanya, utafanya chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. That is the key. You have to understand. Now, key aspects of fulfilling your purpose. Kuna vitu vinne ambavyo unatakiwa uvifahamu kwa ajili ya kutimiza kusudi lako. Nimesema kwamba cha kwanza, recognize your purpose. Ya pili, prepare yourself to serve your purpose. Tatu, understand the limits of your purpose. Alafu nne, identify the right people to work with in your purpose. Kwamba cha kwanza unatakiwa ujue kusudi lako. La nne, unajiandaa kulitumikia hilo kusudi. Cha tatu, unaelewa mipaka ya kusudi lako. Cha nne, unaelewa watu sahihi wa kuendana kwenye kusudi lako. Hivi vitu vya msingi sana unatakiwa uvifahamu. Sasa wale ambao mwandikaji nafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha kwanza nasema discovering your purpose. Your first assignment in life is to know your purpose. Some people mistakenly focus on knowing God and stop there. Kwamba kitu cha kwanza kwenye maisha lazima ufahamu kusudi lako.
Hapa tunapoelekea nitawafundisha namna ya kulifahamu kusudi lako. Zipo njia tano kuu, zipo nyingi, lakini mimi nimesema tano kuu za kuelewa kusudi lako duniani. Bwana asifiwe sana. Watu wengi watu tunasemaga kumjua Mungu. Mungu ni mkubwa sana. Yesu asifiwe. Huwezi ukamjua ukamaliza. Tunasemaga tu kumjua Mungu, kumjua Mungu, lakini haitoshi kusema hivyo. Unatakiwa umjue Mungu na ujue alichokuitia kufanya duniani. Yesu asifiwe. Na hili nalizungumza hivi, watu wengi mtaona huko baadaye, watu wengi tunasemaga tunafahamu, yaani tunahisi watu tunafahamu alichotuitia Mungu. Kwa mfano wengine wanasema kukaa hapa kanisani au kuja ibadani ndo wito, yani ndo bana, mimi Mungu ameniumba ni mwabudu tu. Na kuna wengine tunafanya assignment ambazo Mungu hajatuitia. Mtaona huko baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unafanya kabisa assignment vizuri kabisa. Ndio maana kuna watu waga baadaye wanakuja kugundua, kumbe huko sijaitiwa, ndo ana shift, anaingia sehemu nyingine. Mfano, kuna watu ambao wameitwa walikuwa kama madaktari, wanakuja kujikuta baadaye, kumbe mimi sio daktari, anahama anaingia labda kwenye uimbaji. Yesu asifiwe. Kuna mwingine labda alikuwa mhasibu sehemu fulani, baadaye ndo anakuja kushtuka. Kwa nini? Ni kwa sababu hakuengage katika hizi rules mapema. Haleluya. Sasa Mungu alivyokuwa anatuumba, na nini ile inayofuata? Kuna kwenye Genesis hapa kuna assignment tano ambazo Mungu alitupatia. Be fruitful manake be productive. Yesu asifiwe. Mungu anataka uwe productive, sio reproductive tu. Haleluya. Sasa watu wengi tunafahamu ni kuwa reproductive, yani kuzaa watoto, na ndio maana watu wengi wanakuwa maskini. Kuzaa watoto ile ni compulsory na ni automatic, lakini Mungu hakuishia hapo. Haleluya. Ndio maana kama ukifanya research, maskini unazaa sana ila wazalishi sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya, alafu matajiri wanazalisha sana, wanazaa kidogo, kwa sababu wamejua be fruitful, multiply, fill the earth, subdue and have dominion. Have dominion maana have influence. Now, God intended mankind to dominate the earth, not other people. Kusudi la kwanza la Mungu hakutuumba sisi kudominate watu wengine. Alitaka to dominate the earth. Ndio maana tukaambiwa katawaleni nini? Samaki wa baharini, wa angani, sio katawale watu. Haleluya. Si mnafahamu hilo? Kwa hiyo tuliambiwa tutawale mazingira kwa maana ya vile ambavyo Mungu ametuumba tukatawale mazingira. Now, manifesting your gift for dominion. Anasema kwamba we dominate the earth through the gift given to us by God. Everyone possesses a unique gift and by using it we fulfill our divine assignment. Kila mtu ana kitu chake special. Sasa either unakijua au ukijui, lazima unacho. Yesu asifiwe. Mungu alivyokuumba anajua, amekuwezeshea huo uwezo ndani yako, kama simu ilivyo. Aliyetengeneza smartphone, aliyetengeneza Samsung, aliyetengeneza iPhone, anajua namna inavyo operate na anajua kitu ambacho alichokiweka ndani yake. Mpaka wale manufacturer wanafikia hatua ya kutangaza kitu fulani kwamba sasa hivi sasa tuna toleo jipya la simu, sio la Samsung, wanakuwa wametest hicho kitu, wana uhakika ya kwamba hii simu itapiga simu, hii simu itachat, hii simu itafanya 1 2 3, wanakuwa na uhakika. So as God, Mungu pia anafanya hivyo. Kabla, ndio maana anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nifanyaje? Which means I tested you and I injected something in you that I know when you go on earth you will fulfill it. Utakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kuna mstari hapo nimeweka kwamba kwenye Proverbs 18:16 inasema a man's gift makes a room for him and brings him before great men. Kipawa cha mtu kinamtengenezea nafasi. Tunajua hiyo proverb. Sasa hapa Solomon alikuwa anatufundisha kwamba ili upate nafasi kwenye ulimwengu huu, uweze ukasimama na watu wakubwa, lazima utumie kipawa chako. Haleluya. Kitu ambacho Mungu amekuwekea ndani yako, ukikitumia hicho ndio unakuwa mtu mkubwa na utafanikiwa, unless otherwise hautaweza. Bwana asifiwe. Sasa hapa nadhani naweza nikakomea tu hapa. Somo hili ni refu sana, kwa wale ambao mtataka niwatumie, Nitawapatieni. Na naomba hapa nishuke kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe alikuwa na rekodi, nikataka nihubiri sasa kama wainjilisti. Kuna njia tano za kuweza kutambua kusudi lako duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwamba how can you manifest your purpose on earth? The first is your gift and talent. Kitu cha kwanza cha kuweza kutambua kusudi lako ni kuangalia Mungu amekupa kitu gani. Your calling often aligns with your natural ability. A gift is something given without expectation. It's inherent. A talent, however, involves skills, training and knowledge. Kuna tofauti kati ya gift na talent. Hilo sasa ni somo pana sana vipawa na karama. Kuna tofauti kati ya kipawa na karama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini leo tuna vicombine kwa pamoja kuweza kupata meaning. Kuna kitu Mungu amekupa wewe. Ukitaka kufahamu kitu ambacho amekupa, kitu gani ambacho nakifanya bila kutumia energy. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna kitu ambacho wewe ukitaka kukifanya unakifanya bila kutumia energy kubwa. Alafu ukikifanya watu wengine mpaka wanashangaa wanasema, yeah, yes, this is it. Kwa mfano ukianzia hata kule nyuma, kwa mfano hata labda sasa hivi unaweza sio haukifanyi hicho kitu, lakini huko mwanzo au huko advance katika pitapita zako za maisha ulikuwa unakifanya kitu fulani, alafu unakifanya bila kutumia nguvu kubwa, ila ukikifanya watu wana appreciate. Hallelujah. That is your gift. Your passion. Cha pili is your passion. Wewe hapo ulipo unajifahamu. Kuna kitu ambacho una passion nacho. Yaani una passion kiasi kwamba yani kukifanya you don't get tired. Nimeandika hapo kwamba what do you desire the most? Often your Christian yani aligns with your assignment on earth. What you do without tired. Eh? You don't feel tired, bored, and doing it and you enjoy doing it. Una enjoy katika kukifanya kile kitu. Naangalia hapa watu wapambaji. Mimi ukinileta hapa kwenye mapambo kwa kweli ni pambe, yani unakuta wanakujaga saa 6 hapa anatoka labda saa 11. Mimi ukiniweka hapa of course tu nitawadoji yani. Bwana Yesu asifiwe. Because I have no passion this. Ile wakipamba tunaona ilivyopendeza. Yeah. Ile wao ukiwakuta hapa, wanaimba na tenzi na mapambio. Yaani wana enjoy kukifanya without getting tired. Ila wewe kwako ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo kwa mfano pia kuna watu wana passion ya shule. Hamwamini. Sasa sisi kwa sababu hatutambui kwamba wameitwa kama maacademician, yani wao wito wao ni kuja kutufundishia watoto zetu sisi, watoto wetu baadaye. Ila sisi tunawaita mashule shule. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na wewe mashule shule. No, yeye amepewa hiyo passion na Mungu, ndio sehemu ambayo ameitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio malecture wetu wa baadaye. Haleluya. Makofi kwao malecture. Bwana asifiwe sana. Ila kuna wengine tunasoma kujibia mtihani. Alafu napita kushoto. Haleluya. Wiki ikiisha unafunika yani. Au test ikiisha. Kwa mfano sasa hivi test 1 tumemaliza, najua hapa yani hey, wengi tushaacha na kusoma. Kwa sababu it's not our passion. Ila kuna watu wana passion hiyo, unakuta anaenda lab, anaenda wapi? Ni eneo ambalo ameitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So we differ in passion. Na kuna vitu vingine pia unafahamu wewe unavifanya with passion. Yaani aje. Kuna watu kwa mfano kuna yule kaka yake na Mabisa. Mabisa mkono. Yule kaka yake na Mabisa nadhani mnamfahamu, anaitwa Pastor Ezekiel Mabisa. Sina nadhani wako mnaona hata kwenye status. Kila siku anaandika. Hii inatoka ni inspiration. Kila siku anaandika. Sasa wewe huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wengine kwenye status zao wanaweka tu mikono hivi. Hana kingine cha kuandika yani. Hata ile same God si haipo. Ya mikono tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hana passion ya kuandika chochote. Haleluya. Ya, tunatofautiana. Kuna mwanangu Fred hapa naye kila siku kuna kitu lazima aandike. Sana sana kwenye maeneo haya ya mahusiano na masuala ya malezi sana sana watoto wetu future. Yani anapenda huo ndio wito wake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usije ukashangaa huyu mbona mwamba kila siku ni haya haya tu, mahusiano mahusiano, au ndo ameachika au no. Yaani ndio wito wake. Bwana asifiwe.
So is the same applied. Hata kwa mfano hata wakina Joy na Nauka unaona wanachokifanya with passion. Joy na Nauka kila siku anakuwa anaandika mpaka unakuwa unajua kwa nini? Yaani lazima aandike something, lazima aandike something kwenye. Sasa katika kuandika kwao kuna watu wanawabadilisha. Bwana asifiwe. Wewe huwezi kuelewa kwa sababu sio wito wako. Ila nimekwambia vivyo na wewe kuna kitu ambacho unakifanyaga with passion. Ila sasa isiwe kwenye kuchat. Hakuna wito wa kuchat. Kwa hiyo una chat with passion, hapana. Hiyo pepo mchafu amekuingilia. Kuombee. Haleluya. Na kama nilivyosema muda wangu hautatosha sana. Bwana Yesu asifiwe. Tayari naona tayari niko out of time, lakini nitakapokomea hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu ni your experiences, yani your experience, ulichopitia. Some people grow up in difficult conditions. And if you feel a strong urge to break free and improve your family situation, this burden may be part of your assignment. Kuna watu tumetokea kwenye mazingira magumu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila ukikaaga unakuwa unafikiria kwamba haya maisha, yani sitaki kabisa mimi kuja kuwa hivi. Lakini pia unakuwa una mzigo ambao unatamani yani wazazi wako wengine wainuke watoke huko. Kuna wengine pia labda unatamani wazazi, tunatoka labda familia wazazi hawajaokoka, unatamani wazazi waokoke. So hiyo burden inaweza kuwa ndo Mungu amekuitia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunajua yani ile experience yoyote unayopitia lazima kuna namna Mungu amekuweka. Mfano, Musa alibidi azaliwe Misri kuwaokoa wana wa Israeli Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima iwe hivyo. Yesu ilibidi azaliwe Israeli kuwaokoa wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo lazima kuna connection kubwa sana kati ya kile unachokipitia, kwa sababu kile unachokipitia huwa kinafanyika kama training ya ile assignment ambayo Mungu anakuja kuokoa. Mfano, David ilibidi achunge kondoo kwa sababu atakuja kuchunga kundi la watu wengi. So ili aweze kupata experience ya ule wito, ile assignment ambayo ameitiwa, lazima apitie kwanza kuchunga kondoo. Katika kuwachunga kondoo na ile namna ya kuweza kuwatunza kondoo, yaani David alikuwa hawezi kukubali kondoo aliwe na dubu na simba na yeye akiwepo. Si tena nakumbuka hiyo? So kupitia hivyo hivyo hataweza kukubali wana wa Israeli waonewe na Wafilisti kwa sababu ya ile, yani ile burden ambayo Mungu amemwekea ndani yake. Yesu asifiwe. Stick sana hapa. Kuna nyingine burden ni hunger, inafanana sana na ile iliyopita. Kuna sometimes umepewa burden fulani, yani unapokikaa haulali, kwamba the deep unless that thing keep you awake at night. Kuna kitu yani kinakunyima usingizi. Na kuna statement ambayo inasema the problem troubling you may be the problem God has called you to solve. Napenda kuambia kauli hii watu wengi sana. Kile kinachokutatiza wewe ndo kile kitu Mungu amekupa ukisolve. Ndio maana anasema hivi, jaribu haliwapati ninyi ila lililo la kawaida. Na katika hiyo anatengeneza mlango wa kufanyaje? Wa kutokea. Changamoto unayoipitia ndio changamoto Mungu amekupa uisolve. Haleluya. Kuna mstari hapo nimeweka Ezekiel kwamba so I sought for a man among them who will make a war and there stand in the gap before me on behalf of the land that I should not destroy it. Anatafuta mtu hapa, Mungu anaelezea kwamba anamtafuta mtu ambaye anamwekea mzigo. Ngoja nikwambie, kile kitu ambacho unakiona nyumbani kwenu hakijakaa sawa, sio wote wanakiona. Yesu asifiwe sana. Yaani vile changamoto ambapo kwa mfano wewe ukikaa unasema huu maskini nyumbani utaishia utakoma. Ila kuna watu wanaona kama ni matajiri. Yaani wao wanakula na kunywa, kaka zako si dada zako, yaani wanaenjoy tu. Ila peke yako ndio unaona. Kwa hiyo ukishaona ujue ndio Mungu amekuonyesha. Hiyo ndio assignment ya Mungu amekuitia. Kuna watu wengine hapo mpo ndo wa kwanza kufika chuo na kadhalika. So you are the gatekeeper. Yaani wewe ndio umebreak ile iron gate ambayo shetani alikuwa amefunga na nini. Kwa hiyo hiyo burden inaweza kuwa ni wito wako. Sasa kuna hii ya tano, na muda unavyokimbia. Your connections, kwenye mabano nimeweka spiritual partners. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maisha huwa kuna namna tunafanana wito. Yesu asifiwe. Huwa kuna namna tunafanana wito. Tunafanana kwa namna gani? Yaani Unachokipitia wewe, kuna mwingine anaweza kuwa amekipitia au yupo juu tayari alishakipitia. Yesu asifiwe. Mfano hivi, unajua Musa, Yesu na Elia wito wao ulikuwa aina moja, ila sio kufanya kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano, unaweza ukawaona the way walivyokuwa trained. Kipindi Musa anazaliwa, mfalme alitangaza nini? Umauti wa nani? Wa watoto wote wa kiume. Kipindi Yesu anazaliwa, mfalme alitangaza nini? So ile connection ndio inawafanya hawa watu wawe ma spiritual partners. Sijasema prayer partners. Sijasema prayer partners, ni spiritual partner. Kwenye ulimwengu wa roho kuna watu ni ma spiritual partner. Mfano, Joseph na Daniel ni ma spiritual partner. Ndio maana unawaona assignment yao sio kufanya kitu kimoja, ila zinafanana. Ndio maana wote katika training yao unaona kuna vitu vinavitokeza vya kufanana. Mfano, Yusufu aliingia shimoni, Daniel naye aliingia shimoni. Yusufu alikuwa na self discipline, ile fear of God, akasema siwezi kulala na mke wa Potifa. Daniel naye akasema kwamba mimi sijajitia kinasi katika chakula cha mfalme. Yesu asifiwe. Alafu at the end of the day wote waliingia kwenye nyadhifa kuu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa waziri mkuu, huyu alikuwa naye ni liwali mkuu katika mataifa mbalimbali. Sasa unaweza ukaona pia namna ambavyo walikuwa na operate kwenye dimension, wote walikuwa na tafasiri ndoto. Yesu asifiwe sana. Sasa ukija kwa Musa, Elia na Yesu, ukiangalia the way walivyokuwa, Musa alifunga siku 40 mlimani, si mnakumbuka hiyo? Elia naye alifunga siku 40. Sasa hawa watu sijasema wameitwa kufanya kitu kimoja, ila the way wanavyo operate, wana operate the same, kwa sababu assignment waliopewa inafanana. Assignment za hawa watu wote ilikuwa ni deliverance. Musa alikuwa anawadeliver watu kutoka Egypt kuwaleta kwenye nchi ya ahadi. Si unakumbuka hiyo? Yesu alikuwa anatutoa sisi kwenye dhambi kuja kwenye wokovu, si ndivyo? Tuwe huru, si ndivyo? Elia alikuwa anawatoa watu kutoka kwenye kuabudu miungu Baali. Ndio maana unawaona wanatembea katika life experience the same. Sasa hiyo proof inakuja kuonekana. Ndio maana Yesu katika Gethsemane pale akiwa anaomba alitokewa na kina nani? Musa, Elia ndo akatokea, sio Isaya, sio Danieli, sio Yeremia. Why? Those they are not spiritual partner. So ilibidi waje ma spiritual partner kuja kumencourage, mwambia bwana mdogo, unayoyapitia na sisi tumeyapitia, yaani unayoyaona haya na sisi tulishayaona. So keep on, keep on. Yale maneno ambayo walimwambia pale wanafunzi wakuyasikia, akawa wameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unamuona Mary na Elizabeth. Yesu asifiwe. Hawa watu wote walikuwa wana watoto wa ahadi. So kuanzia Sara, Mary na Elizabeth, hawa wote ni spiritual partner kwa sababu walikuwa wamebeba watoto wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wa ahadi, which means kwamba ni watu wakuu watakaokuja kufanya mambo makuu. Ndio maana Mary alipoambiwa utapokea uwezo wa Roho Mtakatifu atakujia juu, alichokifanya ni kutoka hapo alipo akaenda kwa nani? Kwa Elizabeth. Huyo ndo anaelewana. Spiritual partner which means kwamba mkizungumza mnaelewana. Haleluya. Labda niwape ushuhuda. Mimi nilipokuwa najitafuta who am I, nikawa nasoma soma vitabu na nini Biblia, lakini siku moja nimekaa ninaangalia, ilikuwa ni clip ya Dr. Myles Munroe, alikuwa anaongelea lifestyle, yani life experience yake, test, alikuwa anatoa kama testimony. Katika kupitia pale nikajikuta anachozungumza, yani alivyopitia, na mimi pia nimepitia the same. Kuanzia kuzaliwa kwake, yeye amezaliwa watoto 11, alafu kwenye familia ya chini sana, alafu ni watano kuzaliwa, wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike, wa nne wa kike, wa tano ndo mwamba anajitokeza. Mimi pia the same, Wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike, wa nne wa kike, mwamba ndo kujitokeza hapo kuja kuokoa jahazi. Sasa katika alivyokuwa anazungumza sasa life experience zake, akasema kwamba akiwa tangu mtoto mdogo kitu ambacho alikuwa anachukia ni swala la udini, religious, yani religion, udini, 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 alikuwa anachukia sana. Mimi tangu nikiwa mtoto mdogo sipendi masuala ya udini. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm not a religious man. Yaani sipendagi masuala ya udini kwamba kwa sababu ya huyu, kwa sababu huyu ni sweet AG, huyu sweet. Sinaga hiyo. Na mimi hapa leo tu nawaambia, mimi hapa chuoni nasali USCF, ila nikiendaga nyumbani nasali FPCT. Haleluya. Nikitoka tena hapo labda nikaenda Mwanza nasali hata TAG. So I don't care about the title of any religion. Ninachoangalia ni Kristo na kile kinachohubiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kuna watu ukimtoa KKKT kampeleka Anglikana, vita. Huko siwaelewi kabisa. Mimi ni KKKT. Bwana Yesu asifiwe. No. Yaani wewe una pray kwenye hivi, unajua Yesu ali pale ameelezea masuala ya udini. Yesu alileta ufalme. So you have to enter in the kingdom, not in a religion. Bwana Yesu asifiwe. So akiwa anazungumza pale akaelezea life experience yake, nikasema okay, yamkini inaweza kuwa nimeitiwa. Lakini pia yeye amespecify kwenye maeneo mawili tu, wisdom and understanding. Mimi tangu nikiwa mdogo, yaani nilikuwa na maombi yangu hekima, maarifa, ufahamu. Ni matatu tu. Haya mengine yani ni hapo tu nimestiki sana. Sasa nikasema huyu jamaa mbona zinafanana fanana? Na kadri alivyoendelea kuelezea sasa, mengine sitayasema hapa, nikagundua kabisa the same. So nikasema okay, yamkini wito wangu unaweza kuwa kama huyu jamaa. So nikaanza kuomba, lakini pia na kusoma vitabu vyake. Nakwambia hivyo kwa sababu gani? Kuna sometimes inaweza kuwa ni ngumu sana kutambua kusudi uliloitiwa, lakini kuna mtu ambaye tayari ameshatoboa kimaisha. Ukiangalia aliyoyapitia na wewe ndio unayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu training ya wito huwa zinafanana. Mfano, walimu wote yani kama mmeitwa wote kwenye walimu, Bwana Yesu asifiwe, tuseme tu kwenye secular huku kwamba kama nyie wote ni walimu, mara nyingi wanaweka kwenye college moja, si ndivyo? Mfano watu wa CNMS wana vitu ambavyo vinafanana, ndio maana wakawekwa CNMS. Haleluya. Watu wa COES wana vitu ambavyo vinafanana, ndio maana wakawekwa COES. Na mara nyingi walimu wao wanaita, yani wanafanana. Yani kwa mfano mwalimu huyu anaweza kuwa anafundisha mtu wa anayesoma labda biology, sasa nisije nikakosea hapa, mtu anayesoma chemistry na biology, na mwalimu huyu anamfundisha mtu ambaye anasoma chemistry na geography. Bwana Yesu asifiwe sana. Which means kumbe our training, if you have the same assignment, our training becomes the same. Muda wangu umeshaisha. Naomba niseme tu cha mwisho hapa. Yaani somo refu, na hivi sasa sijahubiriki tangu nisimame hapa, sitaki maboyo msije kunyima nafasi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa cha msingi hii ndio inatoka kugandamizia. Yesu asifiwe. Kuna wewe unajijua, kuna watu hapa wakisimamaga labda mbele akianza kutoa shuhuda, unaona mbona kama ananizungumzia mimi. Au kuna mtu alishasimama mahali fulani akatoa shuhuda, unaanza kuona kama anakuzungumzia. Nadhani hicho kitu kishakutokea, si ndivyo? So hiyo inaweza kuwa part of your assignment. Nimekupa tena reference kwenye Bible, umeona hao watu. Kwa cha kufanya wewe ni kustick, kuangalia huyu mtu amepitaje kufika hapo alipo. Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame watumishi wa Mungu. Tayari tumekuishia perform miracle. Bwana Yesu asifiwe sana. If you are called as a teacher, you cannot perform a miracle. It's not your assignment. Ushawahi kumwona Mwalimu Mwakasege anafundisha mafundisho, sasa Bwana anakuja, jiandae, utachoma moto. Utamuona kwa sababu sio pati ya kwake. Yesu asifiwe sana. Na wewe hivyo hivyo, kuna kitu ambacho wewe Mungu amekuitia, usiforce kufanya vya wengine. Hivi ulishawahi kuona mwalimu wa maths au mwalimu wa Kiswahili anaenda kufundisha mathematics? Ushawahi kuona hicho kitu? Never happens. Never. Ndio the same. Sasa wewe kama umeitwa mwalimu afu na unaweza utende muujiza, ni sawa na mwalimu wa Kiswahili na anaweza kwenda kufundisha mathematics. Taaibika, si ndivyo?
Ndio hiyo sasa unaona sasa hivi watu wanang'aniza, mtu anamwombea mtu, yaani analazimisha adondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu it's not your part, it's not your calling, so you will use a lot of energy. Nimekwambia if it is your part, if it is your calling, you will never use any energy. Yesu asifiwe sana. Mtu aliyeitwa kwenye hilo eneo, kama ni kwenye hili, akifanya tu hivi, mtu ashaondoka. Kuna watu fulani anaitwa Pastor Chris, kama mnamfuatiliaga, mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Chris. Kuna mwingine anaitwa Pastor Benny Hinn. Ukimwangalia namna ambavyo anatumiwa na Mungu katika performing miracle, utagundua kwamba huyu mtu kweli ni eneo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu mafundisho yao ni specific. Nakwambia hivyo kwa sababu kuna watu wengi tunakosea sana hivi vitu. Tunakosea sana hivi vitu. Lazima ujue ulikoitiwa. Daudi aliitwa kama mfalme, lakini katika kuitwa kuwa kama mfalme alijikuta anaweza kupiga kinanda, alijikuta anaweza kutunga nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama Daudi angesema sasa, mimi ni mwimbaji, kwa hiyo nifanye live recording. Bwana ni mtu wa vita, live recording. Nakwambia kwenye Bible asingeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwenye Bible tusingekuwa na mtu anaitwa Daudi. Au kama angeandikwa, angeandikwa kama Obadia, one page short. Sasa hivi unaona ni bonge la kitabu. Kwa sababu gani? Ndio jambo ili uweze kumsifu. So Mungu akaweka kiu ya kumwimbia, akaweka uimbaji ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza hivyo kwa sababu gani? Kuna watu hapa ni multi talented, wanaweza kufanya vitu vingi kwa pamoja. No, hujaitwa kufanya kila kitu, ila umeitwa kufanya kitu kimoja special. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uelewe hicho kwamba usije ukacompromise. Kuna mtu anaimba, ana dance, anapamba, anachekesha, ni MC. Sasa hawa watu waga wana hatari ya kutokujua kusudi lao. Ni kama kwenye kozi. Mimi nimekuja hapa UDOM kusoma mine engineering. Bwana Yesu asifiwe. Ila katika kusoma engineering nikajikuta nasoma DS, nasoma LG, nasoma nini? CP 11 ambao sio nilisapa sikusapa. Nilifaulu. So ile hivyo inaitwa component za kusupport mine engineering. Imagine sasa mimi niache mine engineering, focus na D. Kuu ambao Mungu amekupa lazima utambue na uupe priority kuweza kufulfill. Hebu shika tu kichwa chako hapo. Natamani tu Mungu akupe hekima ya kuelewa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Bwana, I need wisdom. Wisdom to understand my calling, wisdom to understand. You know, you will do something upon them from today. They will know their calling. They will understand their boundaries, and they will never be the same. The mighty name we pray. Thank you, Father, for this time. Thank you, Father, for this education. In the mighty name I pray. Amen. Ongeza makofi kwa Bwana. Hili somo ni refu sana. Naweza wakati mtumishi wa Mungu. So, and your interest is what makes the difference. If you are not interested in anything, you never go anywhere. Lazima uwe na interest. Kwa hiyo usiweze kuzishare tu random kwenye group kwa sababu watu wanazipuuzia. Lakini pia kitu chochote kinachokuja cha bure, kitu cha bure hakina thamani. So you must seek me. Kama ukiwiwa nitakutumia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.